Kifo cha ndugu yetu Kibao kimeibua wimbi kubwa, kulaani, kusikitika, kulaumu, kuita serikali ya wauaji, kufanyaje. Hii sio sawa. Kuna mtu anayeumia haya yanapotokea kama tunavyoumia Watanzania. Hatukubaliani na yanayotokea. Tunaumia sana kuona haya yanatokea. Kifo chochote kile kinatuma Watanzania. Hii ni damu yetu Watanzania. Wengine wanapotaka kuonesha huruma yao, basi tunawasihi wafanye hivyo kwa kufuata makubaliano ya mahusiano ya kidiplomasia ya kimataifa kama ilivyoelezwa kwenye Vienna Convention on Diplomatic Relations ya mwaka 1961. Lile tamko lililotoka na kuambiwa tufanye 1 2 3, sisi tunajua nini cha kufanya kama Watanzania, kama nchi yetu. Nataka niwaambie vikao vyote vitakavyokwenda kupanga uovu huu, uovu unaopangwa tutaupata. Kumepangwa sijui kushusha moto mpaka Samia aseme basi nimesarenda naondoka. Hiyo serikali ya samaki. Hiyo ni serikali ya samaki ndugu zangu. Make samaki kila akiwa mkubwa na akili inafanyaje? Hiyo ni serikali ya samaki, lakini serikali hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania haiondoshwi hivyo. Kule kwetu kuna watu wanaitwa mahulukutabu. Mahulukutabu ni watu wenye hulka za kuishi kwenye tabu tu, kwenye utulivu, kwenye raha wao si pahali pao. Sasa Mungu kaumba watu wa aina hii, na nadhani Tanzania baadhi tunao mahulukutabu. Yeye kukiwa na raha, nchi imetulia, kuko safi, hajaona raha bado, lazima atie mikiki. Sasa sheria za mahulukutabu pia zipo, tutashughulika nao. R4 si sababu ya utovu wa nidhamu, si sababu ya kukiuka sheria za nchi. Sheria za nchi ziko pale pale.